Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru jioni ya leo. Asante Mungu wetu kwa kutulinda hata Bwana imekupendeza tukaweze kuwa na ibada ya jioni kwa ajili ya kukumbuka vile Bwana ulivyokuwa Bwana unaaga wanafunzi wako pamoja na ulimwengu wote kwa ajili ya mateso Bwana utakayoenda kuyapata kwa siku 3 zijazo. Mungu wetu uishiye milele, Mungu mwenye uwezo, Bwana tutangulie kwa ajili ya ibada hii Bwana, uanze nasi hadi tutakapotamatisha. Nani katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Nyimbo yetu ya kuingia ni nyimbo namba 40 katika tenzi za rohoni, nasikia kuitwa, na katika nasikia kuitwa, na katika nyimbo standard 242. Nasikia kuitwa na sauti yako
Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangika kwako. Mnyonge kweli, umenipa kweli, ulivyonisafisha nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Yesu unichuja mapenzi imani, tumai amani radhi hapana mbinguni. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Kuitwa imara kazi yake ndani, kuongezeka neema ashinde shetani. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Shuhudia mioyo ya imani ya kuzipata ahadi wakimuamini. Nimesogea mtini pako,
Rehema zake zadumu milele.
Bwana awe nanyi.
Awe nawe pia.
Usiku wa leo tunaanza siku tatu kuu za mateso, kifo na kufufuka na ufufuo wa Bwana wetu, safari kutoka meza ya karama hadi msalaba, toka msalaba hadi alfajiri ya Pasaka. Sasa sisi ni wafuasi katika njia yake, tukichunguza ukweli wake, tukikutana na msamaha. Huu ndio usiku ambao Kristo mwana-kondoo wa Mungu alijitoa mikononi mwa wale ambao wangemsaliti. Huu ni usiku ambao Kristo pamoja na wanafunzi wake katika chumba cha juu. Huu ndio usiku ambao Kristo Bwana wetu alitupatia sikukuu hii takatifu ili kwamba tukaumege mkate na kuinywea kikombe, hapo tuweze kutangaza sadaka yake takatifu na kufika mwisho kwenye meza yake mbinguni. Huu ndio usiku ambao Kristo alichukua kitambaa na kuosha miguu ya wanafunzi, akituonyesha jinsi ya kuheshimiana na kutumikiana kwa upendo. Huu ni usiku wa kukesha na kusali. Tunajitoa kwa uhuru kwa mahitaji ya siku hizi kuu, tukiwa na uhakika kwamba wale wanaokufa katika Kristo hakika wataishi pamoja naye. Bwana waongoze watu wake kwa ungamo. Mungu unayeishi upendo mkuu kwetu, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi, basi tuungame dhambi zetu kwa toba na imani sote. Mungu wa rehema, Muumba wetu na Mwokozi wetu,
Tumetenda dhambi dhidi yako mawazo, neno na tendo, na katika kile ambacho tumeshindwa kufanya.
Hatukupenda wewe kwa mioyo yetu yote, hatukuwapenda jirani zetu kama nafsi zetu.
Sisi twatubu na kutubu dhambi zetu zote. Baba, utusamehe, tuimarishe kukupenda na kuitii katika muda wa uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu ambaye umeahidi msamaha kwa wote wanaorejea kwako kwa imani, akupe msamaha na kukuweka huru na dhambi zako zote na kukutia nguvu katika wema wote na kulitandika katika uzima wa milele kwa njia ya Yesu Kristo wetu. Amina. Sala iliyoamriwa ya siku, tuseme sote.
Baba Mwenyezi,
ambaye mwanao mpendwa katika usiku uliotangulia kuteswa
Alianzisha sakramenti ya mwili na damu yako. Kwa rehema utujalie sisi tupokee vivyo hivyo na ukumbusho wako, ambaye katika mafumbo haya matakatifu hutupatia dhamani za uzima wa milele kupitia mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye sasa anaishi na kutawala pamoja na Roho Mtakatifu milele, Mungu mmoja, ulimwengu usio na mwisho. Amen.
Tuombe ili tupendane sisi kwa sisi kama Kristo alivyotupenda sisi. Tuwe kimya tukisali. Baba yetu, umetualika kushiriki karamu ambayo mwanao alitoa kanisa lake kutangaza kifo chake mpaka atapokuja na atulishe kwa uwepo wake, na utuunganishe katika upendo wake aliye hai na anatawala pamoja nanyi katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, sasa na hata milele.
Amen.
Kupata neno la leo. Neno letu siku ya leo Neno letu siku ya leo litatoka katika Zaburi 116, Zaburi 116 1-2, alafu kuanzia 11 mpaka 18. Na neno letu lasema hivi: Haleluya! Nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu. Kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Nenda 11. Mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Nimrudishie Bwana nini? Kwa ukarimu wake wote alionitendea, nitaipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wake wote. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Umefungua vifungo vyangu, nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote. Na hili ndilo neno la Bwana. Utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa